Alphard. Anaambia Alphard inafaa kwa kwetu kule Mwanza kwa ofisini kwangu. Na hapa kaniambia kabla ya kununua gari nakupa maokoto plaza.
Wewe zombi hautui.
Oya, mi bado nipo napambana najitafuta. Mi mtu kiniongelea mabaya watu wanakushangaa ujue kwa sababu wanajua.
Kula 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 maokoto, kula maokoto, kula maokoto.
Nisabia watu waone. Maana watu wanaona, unaona hizi nilizopewa na nyewe mnaomba. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3. Ndio sio kusoma lakini nahesabu kama 1 2 3 kama niko shule 7 8 9 10 1 2 3 300,000 hii. Kwa nini mimi nisiwe na mdomo? Mtu tu kaja kapendekeza chukua Doto. Wewe hata ukibana kampuni hii huyu asiajiriwe, riski zipo. Riski mafungu saba mpangae Mungu. Na hii rafiki zangu wanaonikubali nikisema labda katika hii 300,000, hii 60,000 niwape ndugu zangu wa mtandaoni wanaonikubali, wasiokuwa na kashfa, wanaojua maisha yangu. Mungu ananibariki. Acheni maneno maneno. Maisha hayana mwenyewe. Jampu jampu no position, afe kipa afe beki. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Ndio huu mwisho wa mwezi naye mfukoni. Wewe unaweza sasa kushindana na mimi? Unakaa tu huko kwenye mabaa, kwenye vikao vyenu vya kula mnasema sema watu. Wewe unaniweza?
Karibuni sana Mwanza bana. Mimi naitwa Justini Kibombe, mkazi wa Mwanza pale, na dili na usambazaji wa vitu vya migodini, viwandani.
Tangazo lake la ofisi yake.
Watu wote wananijua, yani ukikaribia Mwanza kule, karibuni sana. Wewe una dili na viwanda, karibu.
Lazima nikae hivi kitumbo mbele.
Hawa ni ndugu zetu, tuko nao hapa, tunawawezesha, lazima wakae sawa sawa.
300,000 saizi saa 9 nimepata. Tumbo lazima niliweke mbele.
Kwa hiyo karibuni sana kule Mwanza.
Hebu niongeze kidogo Justin, unasema unaenda kutoa kanisani.
Pia mimi ni mchungaji.
Nipe kidogo. Haya mchungaji.
Pia mimi ni mchungaji.
Ananipa tena. Wachaga wana hela. Na mheshimu.
Nimeongeza 50 tena kidogo, aenda akafanya mambo yake.
Kaniongeza 50. Haya, nyinyi wavimba macho. 350,000 saizi. Hata Isa Tambua nifikii. Isa anazunguka kama mweo anauza magari yake, wateja hamna. Yule kule kakaa Isa Tambua. Yule kule anazunguka. Tajiri yule kanipa hela Isa. Isa yule na lomba ya yako. Umeuza nyumba umeshindwa kunipa asante. Ndio maana ndugu zako wanakutenga. Mshamba yule. Watu
Nasema sisi tunaendelea kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, tunamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunamwamini Yesu Kristo.
naweka tena mfuko wa juu. Amina.
Kwa hiyo tuko pamoja.
Amina.
Nimekuja hapo kuchangia gari kwenye ofisi ya kina Doto Magari.
Mfuko umependeza huu.
Kwa hiyo nimekuja kuchukua Alphard hapo kwa ajili ya ndugu wangu pale Mwanza.
Haja kununua Alphard. Hii si hela ya udalali, hii nimepewa tu asante.
Hii ni asante tu kwa sababu ni ndugu yangu sana.
Mfuko umependeza. Unaenda kunipa tena? Nipe bwana.
Hii ni laini yangu. Hii zimebaki za kanisani.
Nipe tena wewe mtu wa kanisani.
Hii laini yangu zimebaki za kanisani.
Nipe, unasikia? Anaenda kutoa kwenye ibada.
Kwa hiyo ngoja tuende tukawape na ibadani. Kwa hiyo karibuni sana.
Eh.
Mimi nashukuru sana.
Baba nakwambia kitu, mimi nakuheshimu, sikudharau, unanipa riziki.
Mimi nakuheshimu sana ndugu yangu, nakuheshimu sana.
Sawa, Mungu akubariki, akuongezee maisha marefu. Nikiongea sana dhambi. Hiyo dua nilokupa dua ya 300,000.
Au usiongee sana. Kila nilikotembea watu wamesema mitano tena kwa Mama Samia. Doto unasemaje?
Ah, mitano tena Oktoba tuna tiki.
Oktoba tunacheki.
Harambee bado inaendelea kuchangia chama. Oktoba tuna tiki.
Asanteni sana, sisi tunashukuru sana.
Oya, familia huyu.
Tuko pamoja familia.
Oktoba tuna tiki, mama ndo huyo, harambee inaendelea. Toeni michango wafanya biashara. Mungu akubariki sana.
Asanteni sana, karibuni sana Mwanza. Tuko pamoja sana ndugu.
Mungu akubariki sana. Oya, Oktoba tuna tiki, harambee ndo hii. Bado haijaisha. Chochote unachojisikia tia kwenye akaunti ya chama.